Mwanaume gani wewe, ufai ovyo. Alafu wengine mweleze, mpashe, amezoea. Ndio zake, afadhali leo amekutana na wewe, tumemmezea sana. Mwanaume uko pale, mpendwa uko pale, matusi yanamiminika. Alafu mtu mwenyewe ukimbweka kofi linakubali, wala hawezi kukujibu kwa sababu kwanza ni wa chini kwako. Unasema hivi, mimi ndo nadhalilika hivi, nadhalilishwa mbele ya watu. Unataka kujibu kidunia ili usipate shida. Wakati matusi yanakuja, jiulize, haya matusi haya yangekutana na Bwana Yesu, angewaambiaje hawa watukanaji? Angewaambiaje? Eti nafikiri Yesu angesemaje? Anasema yani hapo mimi sielewi kabisa. Yesu siku moja alikutana na matusi, halafu wakamwambia kabisa, pepo huyo ana mapepo, hata mnavyoona yote anatoa mipepo kwa kumtumia Beelzebul, pepo mkubwa. Anajifanya ni mwana, ana mipepo. Mwambie mwenzako, mwambie ukikutana na mambo kama hayo, tulia kwanza ili upate msaada wa Roho Mtakatifu. Makosa mengi tunayafanya kwa sababu tunatumia umwili, ubinadamu kujibu hoja za kiroho na uzoefu wa wanadamu wasio na Mungu. Hivi angekuwa mwingine ungemfanyia hivyo? Unaona kabisa. Hivi angekuwa fulani wewe ungefanya hivyo? Sasa angeshakushughulikia. Unaelewa kwa sababu mimi nimeokoka ndio unanifanyizia hivyo. Maana yake na wewe umeshafanya kiroho, ila tu mazingira ya kimwili sio mwafaka, watakushughulikia. Ila rohoni ulishajibu. Biblia inasema alipotukanwa alinyamaza, halafu hakujibu neno. Akasema, Baba, hawa wanayafanya wasioyajua, naomba uwasamehe. Hivi niwaulize maswali, Mungu alisamehe? Mungu aliwasamehe? Kuna wengine, naomba muwe makini sana. Mtu ambaye hajibu mashambulizi usicheze cheze sana naye. Narudia, huu ni msaada wa software. Mwambie mwenzako hii inaitwa software. Nasema hivi vijana, heri wanaojisemezana mtamalizana. Yaani mkigombana hivi, wote mko level moja, mmemalizana wenyewe. Mungu hata ingine akasema mko level sawa. Hata mkadundana makofi, hata mkaenda kwa Mungu, kila mtu anajisikia tu kwamba wote tuna hadhi sawa, wote wajinga, wote watoto. Ila ukakutana na mtu unamsema, unamtukana au anatukanwa, anafanyiwa mabaya, amenyamaza kimya, anasema Bwana ingilia kati, Mungu anajua. Yale sio maneno mazuri. Mungu katika hilo hanyamazi, anakuja kushughulika. Ndio maana Biblia inasema kwamba msilipize visasi, muachieni Mungu. Kisasi ni cha Mungu. Tukijifunza kunyamaza, tabia ya Yesu Kristo kama wana wa Mungu, Bwana atateta na maadui zetu, atapigana nao watakao kupigana nasi, atashindana nao watakao kushindana nasi, atatutetea. Tukijitetea anakaa pembeni, tukimwachia anatutetea. Kwa siku zote jifunze, kwa kuwa ni mwana wa Mungu, hilo nalo ni badiliko la kujifunza kumwachia Bwana ashughulike na watesi wetu. Jina la Yesu libarikiwe. Wapendwa, somo linaendelea. Mwachie Bwana vita vyako. Angekuwa Yesu kwenye changamoto unazopitia, angesema nini? Angekuwa Yesu kwenye mazito unayoyaona, angesema nini? Angekuwa Yesu kwenye jaribu lako, angesema nini? Ingekuwa ni Yesu ametendewa hayo ambayo wewe unalalamika, angesemaje? Ukijifunza hivyo, basi mtazamo wako juu ya Mungu na dunia utabadilika. Vinginevyo watu hawataona badiliko. Wokovu ni pamoja na badiliko, na kila badiliko linahitaji mwitikio. Mara ngapi tunaitikia ndivyo sivyo kwa habari ya maisha yetu? Tumjifunze Yesu kama wana wa Mungu. Unajua kwa sababu gani? Amesema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunasema ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote mtatendewa, ili Baba yenu wa mbinguni pia akiwatendea, basi mfurahi naye afurahi. Kanuni za kimbingu ni kwamba Mungu anatamani atutendee kama watoto wake ili tufurahi, naye atengeneze mahusiano yetu naye. Okay, nimalize kwa kusema hivi. Maisha yetu yote yamejaa changamoto nyingi sana. Na kwa kuwa tu wana wa Mungu, tuna mambo tunapitia kwa sababu tuna mwili. Na kwa kuwa tuna mwili, hatuna namna ya kukwepa maisha ya changamoto za mwili. Lakini ukumbuke maneno haya. Maisha yetu hayapo mikononi mwetu wenyewe, yako mikononi mwa Yesu. Na kama yako mikononi mwa Yesu, basi tujifunze kila siku kujikagua. Narudia, jifunze kila siku kujikagua. Je, unamfanania nani kwenye maisha yako? Jifunze kila siku kujikagua. Jikague kiroho, jikague kimaisha. Usikae, narudia hili neno ni muhimu sana, usikwepe kuwajibika kwenye makosa ambayo unahusika. Mmenisikia ndugu zangu? Tu wana wa Mungu, lakini tusikwepe kuwajibika kwenye makosa ambayo tunahusika. Nikiwa na maana hii, msaada tena wa mwisho kabisa, wakati watu wanajipanga panga sasa ku take over. Usikae na kosa ambalo unaweza kulirekebisha. Msaada huo. Usikwepe kuwajibika kwenye kosa ambalo unajua unahusika. Unahusika kivipi? Namna ya kuwajibika, usikatae vile ulivyo, vile ulivyofanya, vile watu wanavyokuona, maana unahusika. Kama kuna kosa la wazi ambalo unapaswa kuwajibika kutengeneza, basi usikae nalo, lirekebishe wewe. Lile unaloweza kulirekebisha, rekebisha, maana nalo ni badiliko la wewe kama mwana wa Mungu. Ukishindwa kurekebisha yale ambayo mwenyewe unajua una uwezo wa kuyarekebisha, kiroho hautaongezeka, utadumaa. Na usiridhike ukadhania vile unavyofahamu basi ndio mwisho wa ufahamu. Hey. Narudia tena, vile unavyofahamu usifikirie ndio mwisho wa ufahamu. Vile unavyovijua usifikirie ndio mwisho wa ujuzi. Tukue na kuongezeka, tumfananie Kristo kama wanafunzi wa Yesu. Hakikisha kwenye maisha yako kama mwana wa Mungu unafanya kila siku ukaguzi na tathmini ya mabadiliko ya kwako binafsi ya kiroho. Siku zote uwe unajitathmini, na hata kwenye ibada zetu tuwe tunajitathmini kwamba je, tumeyafanya Yanayotuhusu. Siku moja Yesu akasema, Baba yangu ananipenda kwa kuwa nafanya yale yampendezayo. Kwa siku zote jikague, je, ninafanya yale yanayompendeza Mungu au nafanya wanaoyapenda watu? Mwisho si kwa udogo. Kumbuka, ni vigumu sana kumpendeza mwanadamu. Mwanadamu hutampendeza siku zote, anabadilika badilika, ila ni rahisi kumpendeza Mungu kwa kuwa kwanza yeye anakupenda, halafu habadiliki. Alivyokuwa ndivyo alivyo na atakavyokuwa siku zote. Kutafuta suluhisho la changamoto unazopitia kama mwana wa Mungu. Na Mungu awabariki. Somo linaendelea.